Safari ya kutalii katika hifadhi ya Katavi, mtazamaji wa Busanji TV inaendelea. Labda tupate mawili sasa kwa askofu. Katika kuzunguka kote, wewe umejifunza nini sasa
Asante sana kwa swali lako. Kwanza tunayo furaha kubwa kufikia wakati huu, tumefurahia mengi, tumetembelea mbuga, tumeona baadhi ya wanyama, tumeona twiga, tumeona tembo, tumeona swala, tumeona mamba, tumeona mandhari nzuri ya mto Katuma. Tumeona wanyama aina mbalimbali na kwetu ni furaha kubwa na tumejifunza mengi na tumejisikia vizuri kuwepo maeneo haya ya Mpanda na eneo hili la mbuga ya wanyama Katavi. Tunatamani kurejea tena, imekuwa baraka kubwa.
katika asante, katika dayosisi yetu sasa ya Tabora, na hapa ni baadhi tu ya watumishi na wachungaji na wake zao na baadhi ya watu. Je, unaonaje sasa mzee, pengine pakawa na utaratibu ikiwezekana, kila mwaka tunachukua wainjilisti, mwaka huu tunakuja tunatalii, mwaka huu tunachukua tena ya, unaonaje hili sasa mzee?
Ndio.
Kuna chuo cha Biblia tunachukua wanafunzi.
Unachokisema ni kitu sahihi, kwa sababu hata wakati bado nafundisha zamani kule kwenye vyuo vya Biblia nilikuwa nikiwatia moyo na kuhamasisha watumishi wa Mungu kutembelea vivutio vyetu vya kitaifa ikiwa ni pamoja na hifadhi za taifa. Na mimi sio mara ya kwanza, ila ni mara ya kwanza kutembelea hifadhi hii ya Katavi, na sasa kwa sababu tumeona na tumefurahi, huo utakuwa mpango wetu, kwa sababu ni sehemu ya recreation, sehemu ya kuweza kuona fursa zilizoko na kufurahia uumbaji wa Mungu na vivutio tulivyonavyo katika taifa letu la Tanzania. Na kwa namna moja ama nyingine, sio tu kwamba tunafurahia, lakini pia tunachangia pato la taifa. Kwa hiyo tutafanya huo mpango, hatutamalizia hapa. Tutawaleta wachungaji, tutawaleta wainjilisti, tutaleta Wakristo wenye nia kutembelea hifadhi za taifa, na naamini kwamba watafurahi kama ambavyo sisi tumefurahia.
Yes. Okay, asante sana, ubarikiwe.
Amen.
Tupate mawili matatu kutoka kwa baadhi sasa ya watumishi wa Mungu tu. Baba Zenzeregwa, kwako kama mstaafu sasa, jambo hili kwako umelipokeaje na hali kama hii ambavyo tunashuhudia sasa?
Kweli nimepokea kwa furaha sana, kwa sababu ni jambo ambalo litakuwa la kihistoria na litakuwa kumbukumbu hata katika maisha yangu. Hata kama nitakuwa nimestaafu utumishi, lakini bado nitakuwa na kumbukumbu hii. Na kwa hiyo ni jambo ambalo limeleta baraka hata ndani ya kanisa la AICT, kama ilivyotangulia kusema Baba Askofu kwamba ni vizuri swala hili lisiishie hapa tu, liwe endelevu hata kwa Wakristo na hata kwa viongozi wengine, lakini pia ni faida hata kwa taifa pia kuchangia.
Asante sana. Uchumi wa taifa tumechangia. Samia nipate hiyo kutoka kwa wachungaji dayosisi ya Tabora chini Askofu mzee wa Injili mzee Rusato Samia, tumechangia pato la taifa kuja kutalii katika mbuga ya wanyama hifadhi hii ya Katavi. Ni dayosisi ya Tabora, jimbo la Mpanda mjini. Jafet Busanji wa Busanji TV.